E bwana, mambo vipi? Karibu katika ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata movie zetu kali kila tunapokusogezea.
Tunaendelea tulipoishia, tunawaona wakiwa asembo wakipewa maelekezo ya ratiba ya siku inayofuata. Siku hiyo Kamsi anachelewa kama ilivyo kawaida yake na Madam Vareli anamwangalia kwa jicho la onyo kali. Kamsi anavyoangusha penseli anataka kugongana vichwa na Jidena aliyetaka kuiokota pia. Kamsi anahisi aibu na kuzuga ameumia. Upande mwingine tunamwona Kamsi akielezea baadhi ya vitu kutoka kwenye dayari iliyookotwa mwanzo. Hii inaleta utata kwani inasadikika yeye ndiyo mwenye ile dayari. Jidena anavyopita kwa karibu anamsikia akiiongelea. Jidena anavyopita anamshtua kwa kuguna kumjulisha kuwa alikuwa nyuma yake kwa muda wote. Wanaongea pale na kujikuta kuna vitu vingi vinavyoendana, hivyo wanachukua nafasi ile kuweka ukaribu zaidi. Upande mwingine tunamwona Amina akimtafuta Jidena. Wakati huu anakutana na Promise na anamwambia kuwa Jidena yupo na Kams. Akiwa anataka kuondoka anajikwaa haraka. Jidena anakuja pamoja na Kams mbele ya Amina kwa mara nyingine. Kitendo hiki kinamkila sana Amina, hivyo anaamua kumfanya Jidena ajihisi wivu kwa kumwambia rafiki yake ambebe. Kamsi anashangaa kuona kitendo hiki na anamuuliza Jidena, hivi mahusiano gani yanaendelea kati yenu nyie wawili? Jidena anamwambia aachane nayo na wanaondoka. Inapofika mchana tunamuona kila mmoja katika kimbweta wakijiandaa kwa ajili ya group quiz. Katika quiz ile Bella anaonekana wazi kuwa anavutiwa na mwalimu wake na wanaamua kupuuzia. Tunamuona mwalimu George akiwauliza maswali magumu na wengi wanashindwa kujibu. Kwa bahati nzuri Kamsi anayajibu maswali yote magumu na kuokoa kundi lake. Kusherehekea, Jidena anamchukua Kamsi na wanaenda kujificha mbali wakipiga story na kuenjoy pamoja. Na Jidena anafunguka kumwambia hisia zake Kamsi, lakini Kamsi anasita kukubali. Hivyo Jidena anaomba wawe marafiki ili waweze kujuana zaidi. Pia Kamsi anamwambia Jidena vitu anavyovipenda na anavyotamani kuvifanya. Jidena anamwambia kila kitu kitakuwa sawa na wanaondoka kwenda hostel. Usiku ule Jidena anamsikia mwalimu George akiongea na mama yake na kumwambia kuwa mambo ni magumu, kwani kwa upande wake analipwa kidogo sana. Pia anamwambia kuwa yeye ni mwalimu wa muda, hivyo hana mkataba wa kuweza kuwapatia hela ya matibabu na wadogo zake, lakini anamwambia kuwa ataweka jitihada zaidi ili aweze kuwasaidia wote. Upande mwingine tunamwona Amina akiongea na Bella na kumwambia tunajua unamfuatilia mwalimu George kwa kuwa unampenda. Anamkatalia, lakini Amina anamwambia ni bora ukamwambia ukweli, kwa maana unaonekana kama mjinga unavyomfuatilia fuatilia. Upande mwingine tunamwona Uti pamoja na Pisi wakibebishana na inaonekana wazi kuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana. Wakiwa katika hali ile, Blessing anawakuta pamoja na hii inamvunja sana moyo, kwani mdogo wake amechukua anachokipenda kwa mara nyingine. Anamzaba kibao Peace na anaondoka pale akiwa na hasira. Na upande mwingine tunamuona Bella akiwa ameacha kujikanyaga, kwani anaenda kuongea na mwalimu George na anamuuliza, hivi Mr. George, una mpenzi kweli? Swali hili linamshitua kwani alikuwa mbali kimawazo. Haraka anamwambia Bella arudi hostel, akiwaambia vijana waliokuwa nyuma yake wamsindikize kurudi hostel, kwani anaona kama anazidi kuchanganywa. Upande mwingine tunamuona Jidena akimsurprise Kamsi kwa kumpeleka kwenye date kama ishara ya upendo. Na Jidena anamueleza, najua mimi sio mpenzi wa maisha yako, lakini nilipenda tuwe na muda wa pamoja. Kimya kimya Kamsi anasema we ndio mpenzi wangu, lakini Jidena hasikii, hivyo Kamsi anabadili mada haraka haraka. Baada ya date ile, Jidena anaenda kuongea na Uti ambaye mambo yake yamemtokea puani, na Uti anamueleza kilichotokea. Uti anamwambia mimi na Pisi tulikuwa wapenzi toka zamani, lakini Pisi alivyogundua dada yake ananipenda ilibidi aniambie nitoke naye, kwani hakutaka dada yake ajisikie vibaya, lakini leo mambo yametokea puani. Jidena anamueleza na kumwambia inapasa wewe ndio ukaweke mambo sawa kuepusha ugomvi zaidi, kisha anaondoka. Jidena anatoka pale na kwenda kuongea na mwalimu George, na mwalimu George anamueleza matatizo yake pia, hivyo Jidena anamwambia asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Siku iliyofuata tunaona wanafunzi wakiwa paredi kama kawaida, na pale wanapewa takwimu za makundi yao yaliyofanya vizuri na yale yanayoshika mkia. Pia wanapewa kazi ya mwisho ya kutafuta vitu vya siri. Amina anamtakia Jidena mafanikio mema katika kazi ile, kwani bado wanapendana, na tunawaona wakianza harakati ya kuzitafuta wakiwa na ramani kuwaongoza. Haraka tunaona kundi la kina Na Amina linafanikiwa kuvipata vito mapema na wanapongezwa sana. Je, unahisi ni nani ataibuka mshindi wa pili katika mashindano haya na kupata vito vya siri? Ungana nami katika part 5 kujua ni kipi kitajiri.
Hii ni Movie kwa Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Chao.